Hiyo ndio Kenya ambayo tunataka tuipange. Mimi naona watu wengine wanajaribu kusema, oh, president amesema ati vijana waende wafanye kazi kwa mjengo. Mimi nauliza, nyumba inaweza kujengwa bila watu kwenda kwa mjengo? Will you have a house? Na mtu akienda kusomea architect, ama aende asomee quantity surveyor, ama aende asomee electrician, ama aende asomee plumber, kuna mahali ingine atafanya kazi sio kwa mjengo? There is nowhere else to work for an architect, for an engineer, for an electrician. So there is only one place they can work, and that is at the construction site. So wale wanasema tumpeleka watu kwa mjengo wajipime kwa akili kwanza, na watu waambie, kwani architect atafanya kazi kwa makaratasi? Nyumba itajengwa kwa karatasi? Si lazima ijengwe hapa kwa mjengo. Na hapa kwa mjengo iko watu wa aina zote. Kuna accountants hapa wanatusaidia kuhesabu pesa. Kuna watu ambao wanafanya kazi huko kwa kampuni za steel ambayo tunatumia hapa. Kuna watu wanafanya kazi huko kwa kampuni za simiti ambayo tunafanya kazi hapa. So this is a whole of society project where many people are participating. Na mimi nataka niwaambie nyinyi vijana, mimi niko ngangari hapa, mnajenga nyumba 400, tume advertise ingine nyumba 1000. So mjipange vizuri. Mko tayari kuendelea na hii job ama mnasema? Kuna mimi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee ama tusimamishe? Tuendelee ama tuendelee? Kuna wengine wanasema ati tusimamishe. Na hawajasema tukisimamisha ni sawa tusimamishe. Lakini wako na mpango gani ya hawa watu kufanya hiyo kazi? Kazi gani wako naye? Ati mpango ati wanapaka maandamano. Sasa nyinyi mnataka kutoka hapa mwende mfanye maandamano? Maandamano ni kazi ya kulipwa? Sio, ni ukumbavu. Yes. Na hapa university hapa tutawajengea hostels, waziri ananieleza. Pia tuna kwa ile TVETs ambazo tuko nazo hapa, Kenya Medical Training College ambazo tuko nazo hapa, tutawajengea hostels using the same program. Na wewe kuja, wewe unasema hiyo, mami kuja simama hapa useme. Songa songa hapa juu. Very good. Haya, waziri huyu ndio in charge aseme.
Your Excellency, thank you very much for even foundation. Nilikuwa na kukumbusha ya kwamba tuko na 1200 units for the University Garissa Town, na tuko na Polytechnic ambaye ni national, iko na watu wengi, vijana wetu wengi. Hapo tutajenga 1200, and then we have 6 ESP markets within the entire county from all the constituencies, Fafi, Barabara, Dadaab, Ijara, Lagdera, all those we have. And then also here in town we have a market. Your Excellency, kwa ana hawa vijana wote, contractor angalie, the lowest should be at least 600 shillings as advised by the regulator, Your Excellency, per day. Na tumesema hii mjengo, Your Excellency, itamalizika within 12 months. By January hatutaki watu kwa hii site, tunataka wakaaji kwa nyumba. Na ile nyumba dogo bei ile ambaye ni yetu wote ni 3,200 shillings per month. Hiyo ndio tu nitauliza, ukae nyumba ikiwa yako. Thank you.
Thank you very much. Na hiyo bei huyu mama sio bei ya rent, hapana, bei ya kununua hiyo nyumba ikuwe yako. Mnanielewa? Unakaa hapo unalipa unalipa, alafu nyumba inakuwa yako. Sio ile unalipa ukimaliziwa unaambiwa toka nje, mwingine analeta. Nyinyi mnanielewa? So tuendelee namna hiyo. Nimefurahi sana kuwa hapa. Asanteni sana viongozi wa hapa kwa kutusaidia hii mambo ya approval ya hizi vitu zote. Gavana wetu, wabunge wetu, asanteni sana, na kila mmoja wetu, hata MCAs, thank you very much for being part of this transformative project. I wish you guys well. Mungu awabariki. Asanteni sana.